Sports Arena.
E bwana, mimi naitwa Mchaga OG na hapa niko na wadau ama mashabiki wa kipindi cha Sports Arena. Rasmi tumeshaona sasa watangazaji wetu wa Sports Arena wameshashuka hapo, lakini pia tuko na mashabiki. Nina maswali machache kutoka kwa mashabiki ambao hawa wamekuja kwa ajili ya kuwapokea watangazaji wao, lakini pia kwa ajili ya kuja kusupport uzinduzi wa kipindi cha Sports Arena. E bwana, kama kawa. Kama kawa sana. E bwana, safi sana. Mimi naanza na huyu hapa mzee baba, inakuwaje?
Kama kawa sana tu.
Sana eh? E bwana, nafikiri umeona timu ambayo imeshuka hapa kwa ajili ya kipindi cha Sports Arena na hapa leo tupo kwenye uzinduzi, au sio? Tuna Yusuf Mkule, tuna Maulid Kitenge, tuna Edok Mwembe, tuna Ahmed Abdalla, tuna Mwanaidi Suleiman. Wewe ukipata nafasi ya kukutana na mtu yoyote pale katika crew ya Sports Arena, ukiambiwa ushauri chochote utamshauri nini?
Da mwanangu, mimi naamini yani hapo haikatai haikatosa, imeisha hiyo.
Au sio?
Eh.
Kwa hiyo unasubiri tu kusikiliza vitu vikali kutoka Sports Arena, au sio?
Imeisha hiyo mzee. Eh.
E bwana, fresh. E bwana, wewe ukipata nafasi ya kumshauri mtu yoyote yule ambaye yupo kwenye crew ya Sports Arena, utamwambia nini?
E bwana, kwanza timu ambayo iko hapo inajiweza. Haina cha kusimuliwa, hakuna cha kuhadisiwa. Yenyewe iko ngangari. Hakuna mgeni asiyemjua pale nani yupo, wakina nani wanafanya nini. E bwana, wamebamba.
Au sio?
Yeah, show show.
Bwana fresh. Sasa mimi nakuja kwa mshikaji wangu. Oya. Tumeona makubwa ambayo CEO wa Wasafi Media Simba anafanya. Boss Chibu. Una nini cha kumwambia Boss Chibu au Simba?
Bwana bosi Chibu, kama nikakutana naye sasa hivi yani nitamwambia kwanza, nitampigia magoti, bwana bosi, unachotufanyia raia huku unaua. Yani tunakukubali kazi zako, kila nikikuona nilikuwa nakutafuta nikwambie hichi kitu unachotaka kusema sasa hivi. Kwa hiyo bosi, yani endelea, shusha mawe, shusha mawe kama hivi, anzisha vipindi vingine ili sisi turuke tuvimbe. Sema mwanangu inatosha.
E bwana fresh sana. Oya, mzee baba inakuwaje?
Yeah, bwana fresh bro.
E bwana, ukipata nafasi ya kuambiwa kwamba utoe ushauri ama au kitu ambacho au kipindi ambacho unatamani kinge kiruke Wasafi Media, ungetoa kipindi gani ama ungetoa idea ya kipindi gani?
Kipindi ambacho ningependekeza kwa sasa hivi kingetoka ni comedy kwa sababu comedy.
Comedy. Tayari tunaona tunacheka pointi.
Okay, basi.
Okakina Okamati bana.
Okay, basi sawa. Kingine ningependekeza kwamba kama sasa hivi ni hiki ambacho kinakuja.
Au sio? Sports Arena.
Sport Arena.
Au sio?
Yani hichi kimebamba.
Ukipata nafasi ya kukutana na CEO wa Wasafi Media Diamond Platnumz utamwambia nini?
Nitakachomwambia kwamba yani aendelee kupiga kazi.
Au sio?
Kama juhudi ambazo rais anazozifanya na yani aendeleze, yani mwanzo mwisho.
Au sio?
Yani namkubali mwanzo mwisho Simba.
Hai bwana fresh.
Arena balaa zito.
Bwana, ukipata nafasi ya kukutana na CEO wa Wasafi Media Simba utamwambia nini?
Bwana, mimi nitamwambia aanzishe kipindi cha watoto.
Kipindi cha watoto.
Ambacho kinatakiwa yani kama akikubali anakifanya Jumamosi hicho.
Jumamosi. Bwana fresh. Na katika crew ya watu ambao tumewaona kupitia Sports Arena, Maulid Kitenge, Edo Kumwembe, Ahmed Abdalla, Yusuf Mkule, Mwanaidi Suleiman, ukipata nafasi ya kukutana na yoyote hapo kati yao, ukiambiwa ushauri utamshauri kitu gani?
Maulidi wa Kitenge unaweza kumshauri kitu gani mzazi? Yote anayajua.
Au sio? Kwa hiyo timu imefiti.
Enea, yani huku ni baraa zito.
Au sio?
Baraa zito.
Bwana fresh, hayo ni maoni ya wadau ama mashabiki wa Sports Arena. Bwana, mimi mmetisha sana. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja. Au sio? Sports Arena! Sports Arena! Bwana fresh, sisi tumeshamaliza.
Sports Arena.